Uweze kujitambulisha kwa wale ambao ni watazamaji.
Okay, naitwa Imam Salim Charo.
Naam.
Pia ni coordinator katika National Muslim Leaders Forum.
Naam.
Ndio.
Uko hapa ili tuweze kujadili kuhusiana na sherehe za Eid ul-Adha. Sijui kama naisema vizuri.
Unitamka vizuri, ndio.
Naam, asante sana. Tueleze kwanza inamaanisha nini hasa?
Eid al-Adha ni sikukuu ya kuchinja.
Naam.
Ya, so sherehe kubwa na vitendo vikubwa ambao tunaweza fanya hii leo ni kuchinja. So hiyo udhiya ama hiyo kitendo hicho cha kuchinja ndio hiyo ambao tunakuwa tunaisherehekea.
Naam.
Na sio sisi peke yetu, kuna ndugu zetu ambao wako katika mji mtukufu wa Maka ambao wameendelea na ibada ya haji.
Naam.
Kwa hiyo pia tunafikiana na wao pia wakichinja.
Naam.
Na hii huwa ni kumbukumbu, nafikiri ikiwa utakumbuka pia katika Biblia, wakati mtume wa Mwenyezi Mungu Ibrahim ya alipoamrishwa mchinje mwanaye, akabadilishiwa na kondoo.
Naam.
So kwa hiyo ndio hiyo ambao huwa tumeibeba, na mpaka mtume wetu Mtume Muhammad alihuisha hiyo tamaduni, na ndio hiyo ambayo tunaendelea kusherekea.
Naam.
Naam.
Umelinganisha na yule ambaye ni Abraham kwenye Biblia ama kwenye Quran, na umesema kwamba wakati ambapo alikuwa akienda kumtoa sadaka mwanawe akapatiwa kondoo.
Ndio. Naam. Ndio. Ndio.
Na hivyo swali linakuja, je, ni mnyama yupi anafaa kuchinjwa wakati wa Eid ul-Adha?
Naam. Okay, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye mwenyewe alimchinja kondoo pia.
Naam, naam.
Ya, so kondoo amehimizwa zaidi. Lakini utakuta pengine kutokana na ima na mila, matamaduni na mazoea ya watu wanapendelea mbuzi zaidi.
Naam.
Ila pia kuna baadhi ya wasomi wanapendekeza kuwa ngamia ni bora zaidi kwa kuwa ukubwa wake, thamani yake, gharama yake, na pia kule kujitolea. Huwa si jambo la rahisi iwe kuwa kuna mtu ana uwezo wa kuchinja ngamia na saa ingine ataona mbuzi pengine ndio rahisi, na ndio utaona Mwenyezi Mungu anatuambia katika Quran, anasema kuwa yeye hataki ile nyama yake wala ile damu yake, lakini anaangalia uchaji Mungu.
Naam.
Wewe ulikuwa na uwezo wa kununua ngamia na ukamchinja, lakini ukanunua kondoo.
Naam.
Kwa hiyo unaona inaonyesha wewe unamtolea Mwenyezi Mungu kiasi gani.
Naam.
Kwa hivyo ni uchaji Mungu ambao unaangaliwa zaidi. Naam.
Ningetaka kujua mbona si kuku?
Kuku, bata wengine hawapo.
Kwa nini?
Okay, ni katika kwanza tunachukulia kimafunzo kwa kuwa asili ilikuwa ni kondoo.
Naam. Naam.
So kwa hivyo wakawa ni wenye kulinganishwa na wanyama kiasi kile. Ndio.
Kuna vile ambavyo labda mnawaangalia kwenye miguu ama Quran inasema nini?
Lazima tuangalie kwa sababu huyu mnyama unapomtoa unamtolea Mwenyezi Mungu.
Ndio.
So kwa hivyo lazima umtoe mnyama ambaye ni mnyama yuko katika hali nzuri. Kwa hivyo usimchukue mnyama ambaye yuko na aibu. Amevunjika pembe, amekatwa sikio, sijui mguu ulivunjika na chechemea, ama wakati mwingine unakuta yani ni mgonjwa tu mwenyewe, amedhoofika.
Amedhoofika. Naam.
Kwa hivyo tunaangalia hali hizo zote. Ndio, so kwa hivyo lazima awe na afya nzuri na pia ni mnyama ambaye amekamilika.
Asiwe na alama yoyote ama doa lolote. Na je, wale wanyama ambao wakati ambapo tumepeleka wanyama malishoni, tunawapata mahali kwingine ama kwenye sikio tunawapatia alama, tunakata na kidogo tu nyama yao.
Ndio. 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 Naam.
Huyo je, mtasema ana doa?
Okay, inategemea ni doa aina lipi. Mara nyingi tunaambiwa asiwe amezidi tuseme yani sehemu ambayo ilitolewa isiwe imepita thuluthi moja. Kwa hivyo ikiwa tutagawanyisha mara tatu, yani ikiwa ni pembe ilivunjika isiwe imepita a third. So kwa hivyo lazima ikuwe na two third iwe imebaki.
Hiyo pembe. Aha.
Ndio.
Naam, na pia unieleze umri wake unafaa ukuwe upi. Je, ninaweza tu chukua mnyama yeyote ambao?
So itategemea, kuna kama kondoo miezi 6, mbuzi mwaka mmoja, ng'ombe miaka 2 na ngamia miaka 5.
Ndio.
Naam.
Ni masharti ambayo yamewekwa ya kisi.
Ni masharti yamewekwa, ndio. Naam.
Wakati wa kuchinja ningetaka nijue, ndio tumempata mbuzi ambaye tunafaa tumchinje.
Ndio.
Je, masharti ambayo yule ambayo ni mchinjaji anafaa ayafuate wakati wa kuchinja ni kama yepi?
Kwanza masharti ya mchinjaji kwanza, kwanza anatakiwa awe ni Muislamu, kwa sababu hicho kitendo anachokifanya Ni ibada.
Naam. Aha. Naam.
Kwa hivyo ni ibada kama vile swala, kama vile funga. So kwa hivyo lazima awe ni Muislamu.
Naam.
Pili, asiwe ni mwenye kuchinja kwa sababu nyingine yoyote.
Naam.
Kuna watu chinjia mizimu, ametumwa na mganga, mbuzi mweusi na nini. Kwa hivyo lazima ile nia yake iwe ni moja kwa moja kuwa ni ibada anaifanya kumridhisha Mwenyezi Mungu.
Naam.
So kwa hiyo masharti mengine ni kuwa ni mtu ambaye kwanza vile vifaa vyake, yule mbuzi kwanza lazima tumwelekeze kibla. Tunaposwali tunaelekea kibla maeneo, yani tuseme ni kama tunaelekea maeneo ya Maka.
Naam.
Sawa, kwa hivyo utamwelekeza kule yule mnyama.
Naam.
Pili, lazima kisu kiwe na makali ya kutosha, usimuumize yule mnyama.
Usimuumize.
So kwa hivyo inatakiwa, hata nafikiri hata kwa Waislamu wengi kidogo pia ni kitu ambao wengi hawajapata. Anatakiwa anapoekelea kile kisu kipite mara moja, yani usikate ni kama unakata msumeno ya, kwa sababu unamtilia uchungu yule mnyama, unamtilia mateso na hali kama ile. Kwa hivyo kisu kikiwa kinapata vizuri, ya utawekelea tu mara moja na utakuwa umemchinja inavyohitajika. Ya, na pale unatakiwa utaje jina la Mwenyezi Mungu, kuwa unachinja kwa jina la Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu ni mkubwa.
Naam.
Tunasema kwa Kiarabu bismillah wallahu akbar. Naam. So kutoka pale ni kusubiria ile damu iweze kutoka yote ya, alafu pale mbuzi atakapofariki ndio sasa unaweza kutoa kile kichwa, ukamtoa ngozi na ukaanza kumwandaa tu kama kawaida.
Umeweza kuelezea namna ya kuweza kumchinja mbuzi yule ama mnyama yeyote ambaye anakubalika kama sadaka.
Naam.
Kwenye sehemu ya kuchinja tunapata kuna wale wana kifaa ambacho ni kama bunduki.
Ndio.
Umesema lazima kwenu, lazima mfuate. Ni lazima iwe kisu ama lazima unaweza tumia bunduki?
Lazima kisu. Hiyo stunning hairuhusiwi kisheria.
Ehe.
Ya, kwa sababu unapomgonga yule mnyama na kile si asli ya ni nini kuchinja.
Kifaa. Naam.
So kwa hivyo ikiwa utamgonga yule mnyama kwa kifaa kingine afe yule, ile itakuwa ni nyamafu ile.
Aha. Aha.
Haturuhusiwi kula nyamafu, itakuwa ni mzoga, haturuhusiwi kula mzoga. Mnyama akigongwa na gari akaanguka kutoka kwa mti ama wakapigana mmoja akauawa kwa sababu yote ile, ama ile unakutaga sijui ndovu aliruka huku akawa ni mwenye pengine akapigwa risasi, watu wanakatiwa, hairuhusiwi. Naam, so unless hiyo stunning hairuhusiwi kifupi. Though unakuta wakati mwingine hawa wanyama wakubwa na nini, kuna yani watu wana urahisi ukimfanyia stunning inakuwa ni nyepesi kunini, lakini kisheria hairuhusiwi.
Naam. Na pia ningehitaji nijue ni nani anafaa, ndio Muislamu, lakini je, mwanamke anaruhusiwa kuweza kuchinja?
Naam. Ikiwa mwanamke ana ukakamavu wa kuweza kuchinja anaruhusiwa, hata akiwa katika siku zake anaruhusiwa.
Aha. Ehe. Aha.
Ndio.
Kuna wale wanawake ambao wanaruhusiwa, nyinyi najua ni desturi ya Kiislamu kuweza kujifunika.
Naam. Ndio.
Kuna wale wanasema kwamba lazima atoe viatu vyake wakati ambapo anafanya kuchinja ama kutoa sadaka ile. Je, kuna ukweli hapo?
Kutoa viatu not necessarily, lakini nafikiri ni katika yule kumwondolea mateso yule, yani ukimkanyaga ule mnyama wakati unamchinja kwa viatu utamuongezea uchungu.
Ndio.
In fact, kuna swala ambao pia ni mzito, nafikiri muhimu pia watu waelewe ni kuwa kwanza mnyama hafai kuonyeshwa damu. Kwa hivyo ikiwa na mbuzi wawili ama na wanyama wawili ambao nataka kuwachinja, siwezi nikachinja huyu mwingine akikaa hapa akimtizama, haifai, hairuhusiwi, kwa sababu tayari unamweka mateso, kuwa naona mwenzake ashachinjwa, anajua hiyo ndio itakuwa hatima yake, ndio.
Naam. Aha. Naam. Aha. Naam. Unamtraumatize. Aha.
Ya, naam. Pili pia hafai kuonyeshwa kisu ya, kwa sababu ni wanyama wako na roho, wako na nafsi, na si kuwa hawajui kile kisu kazi yake ni nini. Kwa hivyo unamtraumatize yule mnyama. So kwa hivyo lazima pia uepushe kumwonyesha kile kisu. Na pia pahali unapomlaza isiwe utamweka sehemu, mfano mzuri wa kutumia tuseme pale kuna kokoto, ukamlaza bado inamchoma choma huku na huku, unaelewa. Lazima ikuwe ni sehemu ambayo iko smooth na awe ni mwenye kulala, yani asiwe na dhiki kama ile kuwa ndio.
Naam, nimeelewa hapo, lakini swali pia nitakuuliza swali lingine ambalo ni la maana sana, lakini nahitaji nijue wakati ambapo mnachinja.
Naam. Naam. Naam.
Ndio umesema kuna wale ambao wana uwezo wa kuchinja na kuna wale labda hawana uwezo wa kuchinja.
Ndio. Ndio.
Kwa sasa kuna gharama ya juu ya maisha. Kwa wale ambao hawana uwezo wa kuchinja vipi?
Ndio. Wasiokuwa na uwezo wa kuchinja.
Naam.
Kwanza mafunzo ambayo yaliyopo ni kuwa kuna mambo matatu. Mwenyezi Mungu katika Qur'an anasema fakulu minha, baada ya kumchinja ule mnyama utakula kutokamana na ile nyama. Nasema wa at'imul ba'is al-faqir, na kisha muweze kuwalisha wale ambao ni maskini. So kwa hivyo mtu hana uwezo wa kuchinja, wa kununua mbuzi ama ng'ombe ama ngamia mchinje.
Naam.
Kwa hivyo huyu mwenye ambaye ana uwezo anatakiwa amfikirie yule maskini aweze kumpatia. Kisha sehemu ya tatu huwa tunatoa kama zawadi kwa marafiki, majirani na watu ambao tuko karibu na wao.
Naam.
So kwa hivyo utakuta nikichinja nina distribute mara tatu.
Aha.
Ndio.
Na je, iwapo labda ninaona sina uwezo wa kutoa huyo mnyama, niamue kwenda kwenye butchery ninunue nyama, vipi hiyo?
Hapa tumehimizwa kuwa niweze kuchinja mnyama. Kwa hivyo ukiona hujaweza kufika hicho kiwango, basi wewe utakuwa ni mwenye kupokea. Naam.
So unakwenda kwa mwenzako.
Hata ni mimi nafaa nijue jirani yangu ana uwezo ama hana uwezo.
Ehe.
Ndio.
Ni lazima unajua pia huwezi kuondoka kwenda kwa jirani iwapo yeye mwenyewe hajakuita.
Lakini itakufikia tu hata kama zawadi.
Ehe.
Kwa sababu hata wacha nikuelezee jambo moja la muhimu.
Ndio.
Utakuta hata pale unapoishi wewe umechinja, jirani yako amechinja, lakini utamtoa mkono ama mguu mpelekee, na yeye atakuregeshea mbavu.
Ndio. Aha. Aha.
Ya, kwa sababu imekuwa ni desturi na ni katika mafunzo ambayo tumewekewa.
Kama Waislamu.
Naam.
Nieleze nyama halal ni ipi?
Nyama halal ni hiyo ambayo nimetoka kuelezea, ambayo imechinjwa kisheria na Muislamu ameweza kuichinja kwa kisu ambacho kinapata mnyama ambaye tumeruhusiwa kuwa ni mnyama ambaye ni wa halali kama vile mbuzi, ng'ombe na ngamia.
Aha. Naam.
So kwa hivyo ikiwa ni mnyama kama nguruwe hataruhusiwa, mbwa haruhusiwi na wanyama wengine. Ndio.
Kuna swali ambalo mwelekezi wangu ananiambia lazima nikuulize, ya kwamba ni kwa nini wakati ambapo mnapiga ama mnaomba, wakati ambapo mko kwenye msikiti, ni kwa nini labda mnatenga wale ambao ni wanawake, wanaume upande wao, ni kwa nini?
Naam. Naam. Ndio. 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 Kuwa okay, mwanzo hatuwatengi.
Aha.
Nafikiri ni ule pengine mwenye kutizama, mwenye ata observe atachukulia na perspective gani na ama na perception ipi.
Ehe.
Kwa kuwa kwanza kwetu tunawahifadhi sana wanawake. Yani si sana wanaruhusiwa kutoka toka hivi na vile, isipokuwa kuna kitu ambacho kina anahitajika awe ni mwenye kwenda kufanya huko nje.
Aha.
So kwa hiyo unakuta hata ibada zake amehimizwa sana azifanye ndani ya nyumba. So kwa hivyo ikitoka asiende msikitini.
Asiende kwenye msikiti. Aha.
Kuna sababu nyingi, lakini moja tu nitagusia ni ile pengine kuepukana na kitu tunaita fitna. Ya atatoka kule atapata watu wanahitaji ni cat calls nini vitu kama zile, na it's natural, hivyo ndio maumbile mwanamke ameumbwa. Ila katika nafikiri mwelekezi wako tunataka nimuulize tu swali moja very practical.
Ndio.
Lao kama Waislamu tungekuwa tunachanganyika na wanaume na wanawake msikitini, na itokee kuwa pengine kuna mwanamke, sisi tuna rukuu ile una bow kisha una prostrate unaenda chini.
Naam. Ndio.
So assume sasa mi ni mwanamume niko nyuma na mbele yangu ni mwanamke, unaelewa? So vitu kama hizo.
Naam.
Kwa hiyo ndio maana wanawake inakuwa wakae nyuma, ama utakuta baadhi ya misikiti sana huwaeka katika first floor.
Ehe. Ehe. Ehe.
Kwa hivyo inakuwa totally yani kuna huko kutofautiana.
Ehe. Ehe. Ni desturi tu ya heshima.
Ndio. Naam, lakini pia kitu moja pia katika msikiti wa Maka ya hiyo separation haipo.
Oh, wanachanganyika.
Kwa hivyo wanachanganyika kwa sababu kama saa hii okay, sijajua, lakini unakuta adatan kuwa watu wanapokwenda haji takriban over 3 million wamegather pale ulimwengu mzima.
Ndio.
Kwa hivyo nikianza kusema wanawake waende upande ule na wanaume huku, kuna mtu ameenda na dada yake, kuna mtu ameenda na mke wake, kuna mtu ameenda na binti yake. So kwa hivyo katika hiyo separation unajua kuna high possibility mnaweza mkapoteana.
Kweli.
Ndio.
Na pia ningehitaji nijue sala ya Eid al-Adha ni tofauti aje na sala ya kawaida ya Ijumaa?
Naam. Okay, ni swala ambayo ni tofauti. Kwanza Mtume sallallahu alaihi wasallam alihimiza kwanza ifanyike katika uwanja, na ni swala inafanyika baada ya jua kuchomoza, baada ya alfajiri.
Naam. Ndio.
Inapochomoza urefu takriban wa, ikiwa tutapima kwa mkuki, kivuli kitakuwa kinalingana na ule mkuki.
Aha.
Kisha inaswaliwa ina takbira, kwa sababu swala ya Ijumaa ina ile takbira moja, Allahu Akbar, mara moja. Lakini katika swala ya Eid itatolewa takbira 9, takbiratul ihram ya kwanza, alafu itafuatilizwa na takbira zingine 9.
Naam.
Kwa hivyo kwa raka ya pili itatolewa ile takbira ambayo ni ya kuinuka kutoka kwa sujud, ifuatilizwa na takbira zingine 7. So kwa hivyo hiyo ndio tofauti. Alafu kisha baada yake kuna kuwa na hutuba baada ya swala.
Aha.
So swala ya Ijumaa hutuba inakuja mwanzo. Hutuba inatolewa mwanzo, inapokamilika watu wanaswali. Na ni raka hizo hizo mbili. Lakini katika Idi utakuta tofauti itakuwa sasa hotuba itatolewa baada ya swala.
Aha.
Naam.
Naam, hiyo ndio tofauti.
Ndio.
Na pia mpenzi mtazamaji, iwapo unajiunga nasi, kumbuka unaweza pia wasiliana nasi iwapo una maswali yoyote kwa yule ambaye ni imamu ya kumuuliza kuhusiana na sikukuu ama sherehe za Eid al-Adha, unaweza tu wasiliana nasi. Kumbuka tuko moja kwa moja kwenye njia ya YouTube TV47 Kenya. Pia unaweza wasiliana nasi kupitia mtandao wa Facebook ambapo ni TV47 Kenya, na pia X kunradhi, ambayo ni @TV47. Hivyo basi unaweza wasiliana nasi, tuulize swali lolote pia kwa njia ya simu. Nitakupa nambari ambayo utakuwa ukipiga ili kuweza kuwasiliana nasi. Nitarejea hapa Imam uweze kunieleza swali lingine, ambapo wakati ambapo unasema kwamba ndio nina nyama hapa, nimechinja na sasa ninafaa nigawanye. Je, kuna mpangilio wowote wa kuweza kugawanya? Maana kuna desturi ama culture zingine zinasema mwanaume akule sehemu fulani, mwanamke akule sehemu fulani.
Katika Uislamu hatuna hilo. Hatuna hilo.
Yeyote anaweza kula chochote.
Ndio, atapewa sehemu yoyote ndio.
Aha.
Naam.
Na shukran sana. Mpenzi mtazamaji, kwa sasa tunachukua mapumziko mafupi, lakini usiondoke, maana nitakuwa nikirejea na mjadala huu huu. Pia wasiliana nasi, tupe maswali, piga simu zetu ambapo tutazidi kupata maarifa zaidi kuhusiana na sherehe za Eid al-Adha. Usiende mbali.
I just wanna be in the zone.
Nairobi, where the hustle never sleeps and neither do the scammers.
Link Up, we are talking about something that's affecting all of us. We are talking trust.
We're diving into the campus life.
Stay fresh, stay safe,
stay linked up.
In the zone.
Sundays at 8:30 p.m.
Good morning.
You have my rent?
Leo jioni kama tutakuwa tumelipa rent, nauza hii simu yako.
Hamna pesa.
I need 3 Gs to make my nails today.
Sasa hii inatuhusu aje?
Can I order now? Do you ship? Can I get blinking ones?
Mimi nilikuwa na trade. Nimewekelea kichele yangu. Kichele yangu na trade. Ikakunywa maji.
Oh my God, he left me. Nitumie ni line.
Uko nje kuna wifi.
Why? Hi-fi?
Wait, so what do we call this dish again?
I have no idea.
The
cucumbers are there specifically for my beauty routine.
Tangu lini kirombe kwa beauty product?
Na ameenda.
Tunafaa tukuwe na logo yetu. Like, si ni brand already.
Me won't entertain divas.
No. I'm not dealing with a man-child.
Amazing. Nishapenda hii energy.
Sundays at 8:30 p.m. on TV47.
Naam, karibu tena mpenzi mtazamaji, tuzidi na mjadala wa siku ya leo kuhusiana na sherehe za Eid Al Adha, ambapo hii leo ndani ya nyumba ninaye imam ambaye ataweza kutueleza zaidi kuhusiana na sherehe hizi, na pia elewa kwamba unaweza wasiliana nasi kwenye njia tofauti tofauti za TV47, ambapo ni njia ya Facebook TV47 Kenya, kama nilivyosema hapo awali. YouTube unaweza tupata mubashara ambapo ni TV47 Kenya, pia kwenye X ni @TV47. Pia unaweza tupigia simu moja kwa moja tuweze kusikia swali lako ama mchango wetu kwenye mjadala huu ambapo ni 0795 045 864. Kila wakati ile ambayo ni kile ambacho unasema kinakubalika hapa katika TV47. Nirejelea hapa Imam.
Naam.
Wewe najua umeweza kuwa labda kwenye dini hii kwa muda mrefu na labda unaelewa zaidi.
Ndio. Naam.
Ningehitaji pia niweze kuelewa ni kwa nini wanyama ndio mbuzi, kondoo anakubalika, kuku hakubaliki kwa namna moja ama nyingine, nguruwe anakubalika, mbona nguruwe hawezi kubalika?
Okay, nguruwe, okay, kitu ya kwanza ukiangalia hata katika Biblia amekatazwa, na hata ukiangalia hata Mayahudi pia ni mnyama ambaye ameharamishwa.
Ndio. Aha.
Na nafikiri katika lile la karibu zaidi utasikia baadhi ya watafiti wanasema cells zake zinakaribiana na za binadamu.
Oh.
So kuna possibility tunaweza kuwa ukimla ima wakula nyani ama wakula binadamu mwenzako.
Unamla binadamu. Kwa hivyo ikubaliwi.
Haikubaliki namna hiyo. Isipokuwa tu unaambiwa pale katika necessity, mtu ambaye pengine umekaa njaa muda mrefu na unahofia kuwa unaweza kudhurika na nini, pale sasa ndio unaruhusiwa kidogo, unaweza kula kipande kidogo ambayo itakupatia yani kumekosekana chakula kabisa, hakuna, lakini ulichokipata ilikuwa ni nguruwe.
Naam.